Goli 30 kwenye ligi ya msimu huu. Lusajo yuko juu. Ukiangalia Meddie Kagere na magoli 5. Lusajo ana goli 9. Yaani ni karibu mara mbili ya magoli ambayo amefunga Lusajo ndio yuko Meddie Kagere hapa katikati. Ukimtazama Fiston Mayele, nadhani staili yake ya kushangilia, kuna muda watu wanajisahau, wanahisi kwamba kila wakiona staili ya Mayele ya kushangilia ni kama amepiga hat-trick. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Ni mshambuliaji mzuri, anatoka kwenye timu kubwa, timu yenye mafanikio zaidi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Watu ambao siku zote huwa wanaongeza sifuri. Meddie Kagere ni mshambuliaji mzuri sana. Big respect kwake kwa sababu ndiye mchezaji ambaye ana wastani wa kufunga mabao mengi kwenye season ambazo amecheza Ligi Kuu Tanzania Bara kuliko striker mwingine yoyote ambao amewahi kucheza kwenye ligi yetu wakati wa kipindi hiki cha miaka 20 ya hivi karibuni. Kwa hiyo anastahili kuweza kupewa heshima kubwa, lakini nadhani huu ulipaswa kuwa wakati wa Lusajo kuweza kuzungumzwa kwa mapana na marefu, kwa sababu amewacha wa strikers wengine wote kwa umbali mkubwa. Mayele ana magoli 6 tu, Lusajo ana magoli 9. Mnaelewa? Ni mtu ambaye anapaswa kupewa heshima kubwa kwa mwenendo ambao amekuwa nao. Kwa hiyo ukiniuliza nani anaweza akaibuka mfungaji bora wa msimu huu kati ya Meddie Kagere na Fiston Mayele, jibu langu mimi litakuwa ni Lusajo. Yaani as I speak, Lusajo ndio namuona mchezaji ambaye anaweza akamaliza akiwa mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na haitokuwa ajabu. Wachezaji hao wa kigeni wamekuwepo tu Tanzania, wanakuja na kuondoka. Huko nyuma tuna kina Simon Msuva, wamewahi kuwa wafungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara na wachezaji wa kigeni walikuwepo. John Bocco amewahi kutoa tuzo ya top scorer tena msimu uliopita pia. John Bocco alikuwa mfungaji bora pia, amerudia vitu ambavyo amewahi kuvifanya huko nyuma kwa muda mrefu sana. Kina Mrisho Khalfan Ngassa wamewahi kufanya hivyo na wachezaji wengine kina Musa Hassan Mgosi na wachezaji wengi ambao idadi yao ni kubwa sana. Kwa hiyo sioni vita ya Fiston Mayele na Meddie Kagere. Namuona zaidi Lusajo akiwa kwenye right track ya kwenda kuibuka mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu.
Tumalize na hili la mwanao BM3 Bernard Morrison. Amesimamishwa kutokana na utovu wa kinidhamu na ametakiwa muone mtendaji mkuu Barbara Gonzalez ili aweze kujieleza ni kwa nini alitoka kambini bila kuaga, maanake imekuwa inajirudia rudia kwa mujibu wao wanasema. Kwa namna ambavyo unatazama scenario hii, maanake ilianza kule misimu miwili ilipokuwa Yanga ikaanza hivi hivi choko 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 choko, mwisho wa siku tukasikia Simba amemsajili, na sasa hivi kuna tetesi kwamba tunasikia anaweza akarudi nyumbani kwao Young Africans ambapo alianzia. Kwa namna ambavyo unaangalia scenario hii, kipi ambacho unaweza kusema?
Kuna Bernard Morrison ambaye ametoka Young Africans na akaenda Simba, na sasa inazungumzwa kwamba anaweza akarudi tena Yanga, labda baada ya miezi 6 au mwaka mmoja anaweza akarudi tena Simba. Baada ya miezi 4 5 mingine anaweza akarudi Yanga, na baada ya muda mchache tena anaweza akarudi Simba. Kimsingi Bernard Morrison ndio the most intelligent person ambaye yupo katikati ya hivi vilabu viwili, na kwa bahati mbaya sana vilabu vyetu bado vinaishi maisha ya zama za kale, watu ambao wanaishi kwa kukomaana zaidi badala ya kutengeneza mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba wanasogea mbele. Kwa hiyo Bernard Morrison alipiga pesa ya Young Africans na akahudumu kwa muda mfupi, akaingiza gharama za kwenda kasi na vitu vingine vingi, akaja akaibuka yeye shujaa, akaibuka mshindi. Akatani upande wa pili wa Simba, amepiga pesa ndefu pale, signing fee ulikuwa ni mzigo mnene, amepigwa pesa ya mshahara kila mwisho wa mwezi. Ukiangalia gharama ambazo Young Africans alizinkaa kwa Bernard Morrison na Bernard Morrison alichowapa Yanga, Bernard Morrison ndio mshindi. Ukiangalia gharama ambazo wameingia Simba za kuweza kumsajili Bernard Morrison na kile ambacho amewaofa yeye, Bernard Morrison ndio mshindi. Akitoka Simba akienda Young Africans, Bernard Morrison anaendelea kuwa mshindi. Akitoka Yanga baada ya muda tena akicross upande wa pili akirudi Simba, Bernard Morrison ndio mshindi. Kwa hiyo namuona Bernard Morrison kama mchezaji mwenye akili nyingi sana.
Tunaweza tukamuita master plan.
Katika kipindi cha hivi karibuni.
Tunaweza tukamuita master plan.
Namuona kama mchezaji mwenye akili nyingi mno. Watu wengi hawamuelewi. Mimi namuelewa Bernard Morrison kama mtu mwenye akili nyingi mno kuliko vile ambavyo watu wengi wanafikiria. Kwa hiyo tuwaache watu wenye akili nyingi waendelee kuenjoy mema ya nchi.
Kwa tunaweza tukamuita master plan.
Mchezaji mwenye akili nyingi Kwenye kizazi hiki Bernard Morrison ni mchezaji mwenye akili nyingi.
Na wewe unazikubali, ana akili nyingi.
Yes, Bernard Morrison ana akili nyingi. Mwache enjoy mema ya nchi.
Shukrani sana.
Asante sana.